Watu. Kazi
Za mapepo
za mapepo kwa nini?
kwa watu.
Na mimi najirekodi mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni somo ninalolipenda, halinipi wasiwasi. Haleluya.
Amina.
Tunasoma ni kazi ya mapepo kwa watu. Kazi gani ya mapepo kwa watu? Kitabu cha Marko sura ile ya 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kazi ya mapepo kwa watu. Kitabu cha Marko sura ile ya 5 na kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 5. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja-vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuweko makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haya, kitabu cha Isaya sura ya 28. Isaya 28. Isaya 28 na ule mstari wa 14 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnaowatawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Kwa sababu umesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi. Kwa maana umefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, umejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani ya msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka. Nami nitafanya hukumu kuwa ndiyo kanuni ya haki, kuwa ndiyo timazi, na mvua ya mawe itachukulia mbali hilo, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika tena, mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifurikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Wangapi tunaenda mbinguni? Siku ile nilikwambia kwamba Mungu wetu anatupenda sana. Inawezekana sisi hatujijui kwamba Mungu anatupenda. Kuna watu wengi wana shida mbalimbali, wana matatizo, wana magonjwa, wana matatizo hata kama sio magonjwa, akili, ukichaa, upungufu wa damu, watu wanaita sikoseli, na mambo mengi sana yanatokeza. Lakini iko kazi ya shetani anayoifanya ili huyu mtu aliyefungwa, aliyenyanyaswa, anayeonewa asiweze kufunguliwa. Ipo kazi anayoifanya huyo shetani. Kuna mambo fulani anayafanya ambayo tutaangalia ni kwa nini anafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imetuambia katika kitabu cha Marko kwamba Yesu alipofika nchi ya Wagerasi alikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuwa amepagawa na pepo, lakini siku zote hakuishi nyumbani, alitoroka nyumbani. Nyumbani alikuona kama makaburini, nyumbani alikuona kama sehemu isiyofaa, nyumbani alikuona kama labda kituo cha polisi.
Lakini akaona ni heri atoke nyumbani akakae makaburini ambapo hakuna watu ila kuna makaburi ya wafu. Na kule sio kwamba alikaa tu, Biblia inasema alikuwa na kazi ya kufanya. Huyu mtu alikuwa amefungwa kwa minyororo, watu wamemfunga, lakini kutokana na nguvu aliyokuwa nayo ile minyororo aliikata na akaondoka kuelekea kule makaburini. Biblia inasema hakuna hata aliyeweza kumfunga tena. Lakini kule makaburini kazi yake usiku na mchana alikuwa ni kujikatakata kwa mawe na kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua shetani anapofunga watu, shetani anapoonea watu, wengi wanashindwa kuelewa ni kazi gani anaifanya katika maisha yao ya miili yao na mawazo yao. Napenda unisikilize leo. Nimesema jambo la kwanza au kazi ya kwanza ya shetani anayoifanya huwa ni kuzuia maombi. Huyu shetani huwa anajaribu kuweka vipingamizi ili hata kama ulikuwa unajua kuomba usiombe, wala usiwe na hamu ya kupenda kuomba. Hujawahi kuona unasema leo utaomba, lakini ghafla ukasitisha kwamba mimi siombi leo, utaomba kesho. Anazuia maombi na anajua mtu akimwomba Mungu milango yote, kila kitu kinafunguliwa na maombi, kwa kupeleka maombi yetu kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja kutukomboa sisi na maisha yetu, na tunamtwika fadhaa zetu. Sasa watu wanapokuwa wamefungwa katika maombi, yeye anafurahia, haoni cha kumsumbua. Huwezi ukampiga shetani kwa rungu au kwa risasi. Kinachompiga shetani ni maombi yako, tena kwa bidii, tena kwa nguvu, pasipo kuchoka. Hiyo ni kazi yake ya kwanza. Kazi ya pili ni kuchukua habari za watu kila siku. Sema amen.
Amen.
Kazi ya shetani au mapepo, wanachukua habari za watu kila siku. Nisikilize, wanakusanya habari za watu masaa 24. Hakuna dakika wanayoipoteza wala sekunde. Uja na kuchukua kila kitu unachokifanya kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukawa umekaa nyumbani, hujawahi kuona umekaa nyumbani ukaona kama mtu anakusemesha, lakini yule anayekusemesha umuoni. Unaweza ukawa nyumbani ukasikia kama vitu vinachoma au kitu kinapanda mgongoni, au ukasikia mguu ghafla umepata ganzi. Viko vitu shetani anakuja kuchukua habari, apotezi muda. Wewe unaweza ukapoteza muda wa Mungu, lakini yeye muda wake anautumia ipasavyo. 24 hours, masaa 24, shetani halali wala apotezi muda. Kazi yake ni kuja kusumbua. Kwa hiyo utajikuta wakati mwingine anapobeba zile habari, kuna sehemu anakwenda kuzipeleka ili azifanyie kazi. Sema amen.
Amina.
Namba 3, huingiza udhaifu mwilini mwa watu au mwa mtu. Kazi yake anaingiza udhaifu. Kwa mfano nimeandika hapa, huwa na kazi ya kudhoofisha miili ya watu na kiroho chao. Kama ulikuwa muombaji, haya mapepo yanahakikisha kipindi cha kuomba unasikia mwili kuchoka sana. Pia kama ulikuwa haukosi kanisani, yaani ibadani, wanakuletea vipingamizi au sababu, unajikuta unaahirisha kwenda kanisani. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Huyu kazi yake ni kuleta kudhoofisha mwili wako, kukuletea mawazo ambayo sio ya kimungu, Kukufanya usihudhurie ibada ukaziona ibada ni za kawaida, kukufanya kuchoka unapoingia katika kuomba. Saa nyingine unasinzia, saa nyingine unapiga miayo, saa nyingine unasikia maombi yamekwama, saa nyingine unasikia maombi yamekoma, unajisikia unaondoka katika maombi, unawaza mambo mengine tofauti na yale maombi ulikuwa umekusudia. Hiyo ni kazi yake ambayo shetani anaifanya kwa watu ambao wako duniani. Sema amen. Haleluya. Yako mengi, tutakapofikia ni hapo hapo. Pia nimesema kwa mfano, umejiandaa kwenda ibadani, unajikuta anakuja mgeni ghafla ambaye mmeachana naye siku nyingi. Pia huwa yanahakikisha usomi Biblia. Ukianza kusoma unasikia uchovu mwili mzima na kuanza kusinzia. Haleluya. Wengi anatutokea. Mgeni hawezi kuja Jumatano au siku ya Jumanne au siku ya Jumatatu au Jumamosi, anajua siku hizo wewe huendi ibadani. Shetani anaweza kumtumia huyo mgeni na haya mapepo yakaruhusu yule mgeni kukutembelea siku ya Jumapili. Unaahirisha ibada. Mimi huwa najiuliza, huwa najiuliza ni kwa nini mgeni akitembea una biashara huwa ufungi biashara, lakini mgeni akikutembelea wakati wa ibada unaacha kwenda ibadani, unamsikiliza yule mgeni. Nikushauri tangu sasa, nikushauri, mgeni akisha kuja kwako siku ya ibada, mwambie si upo? Nipo. Twende ibadani kwanza tukamsikilize Mungu aliyekuumba wewe na mimi anasema nini kwa siku hii ya leo. Mnaondoka pamoja naye, mnakuja wapi? Ibadani. Sema amen.
Amen.
Pia jipangie muda wa kusoma neno la Mungu. Wengine toka Jumatatu mpaka Jumatatu hasomi neno, utaishi. Maana neno ndicho chakula cha roho. Roho yako inakula neno. Sasa mtu anaanza Jumatatu, tumekuwepo ibadani Jumapili, toka Jumapili hujasoma Biblia. Unahangaika tu, unajihangaisha tu, hujasoma neno la Mungu ambalo ni chakula kuliko mandazi, ni chakula kuliko wali, ni chakula kuliko keki, ni chakula kuliko mikate, ni chakula kuliko vitumbua, ni chakula ambacho kinafaa. Ukijilisha neno la Mungu utakuwa umeshiba kimwili na kiroho. Sema amen.
Amina.
Haleluya. Sasa watu wengi hawasomi Biblia, hawasomi. Siku ya Jumapili asubuhi ndio namuona anaipiga matokeo yake nge alikuwa amebana mle, anaishika vibaya na muuma. Maana huna muda wa kuifunua ile Biblia wakati wowote. Kazi zake. Nikiuliza hapa mtaaibika, sitaki niulize kwamba ni wangapi wamesoma Biblia katika toka Jumapili na leo Ijumaa. Hujaisoma wewe ni shahidi, mimi sipo. Unajua. Hujagusa kabisa. Wala hata ukurasa moja wala hata sura moja. Haleluya. Umemenya viazi siku zote, umefua nguo siku zote, umekula siku zote, lakini hakuna siku umeitoa ukaisoma Biblia. Neno la Mungu kwetu linakuwa adimu kwa sababu hatusomi. Soma Biblia ikusaidie. Kuna mengine ni matatizo unayo, ukiingia kwenye neno la Mungu na kutana na jibu, sio lazima uombewe, jibu unalipata katika neno la Bwana. Sasa Mungu anakuwa ameandaa. Unapokuwa unasema leo napenda kusoma neno la Mungu, naomba Mungu nipe kifungu nisome. Haleluya! Hiyo inaweza kuonekana ni uponyaji wako au suluhisho la mambo yanayokusumbua. Usiposoma neno unaweza kuwaza kujiua. Usiposoma neno unaweza kuwaza mambo mengine
Amina.
hata ya uasi. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo.
Amina.
Pia nimesema jambo lingine, kazi ya mapepo ni kukuchokoza na kukusumbua. Wangapi wanasumbuka na mapepo? Unafikiri Emaya watanyosha mkono? Ukiwaambia watu wanasumbuka na mapepo, sijui mnaelewa maana ya mapepo. Inawezekana una pepo la wivu, Linakusumbua. Inawezekana una pepo la udhaifu linakusumbua. Inawezekana kuna pepo la kupenda wanaume wakati umeolewa linakusumbua. Inawezekana una pepo la kupiga miayo tu ovyo ovyo na kukasirika ovyo ovyo. Inawezekana liko pepo la kutokwa damu masaa yote. Inawezekana unalo pepo linalokufanya uanguke mara kwa mara, mwezi ukifika hivi unaanguka. Kifafa. Kifafa sio ugonjwa ambao unaletwa, ni ugonjwa ambao shetani anaweza akautengeneza akamtupia mtu. Haleluya! Lakini kazi ya Mungu kwa mapepo hayo na magonjwa hayo ni kuyaondoa kabisa yasionekane, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa mabwana. Niko ambaye niko, hapingwi na mtu yoyote. Waganga wa kienyeji watapinga, watu wenye imani potofu watapinga, lakini mwenye imani iliyo sahihi hawezi kupinga, kwa sababu Mungu aliye wa kweli tunayemwabudu ametufanya tuwe huru, ametengeneza maisha yetu, ametupa watoto, ametupa vitu vingi, ametupa uhai, ametupa roho, ametupa usingizi, ametupa afya ya kutosha. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu aliye wa kweli. Kwa hiyo pepo wachafu hawawezi kama Bwana atakaa ndani yetu. Huwa mnajichanganya. Jumatano kwambia ukifuata kanuni za Mungu kabisa, kanuni kabisa ukazifuata kanuni za Mungu, Mungu sio wa kudhihakiwa. Mungu wala mkono wake si mfupi asiokoe, wala sikio lake si zito asisikie. Wewe unaumwa kifafa, unaumwa malaria, unatokwa damu, haupati mimba, sijui una matatizo gani, asisikie, lazima asikie na akutendee haki, maana ni haki yako. Alishasema ataponya magonjwa yako yote, atakuondolea njaa wewe, atayabariki maji yako, kila utakapokanyaga atabariki, atakubariki ukiwa mjini, atakubariki ukiwa shambani. Huyo ndiye Mungu mkuu wa mapepo yote yanapigaga saluti pale. Haleluya! Fuata kanuni. Kanuni za Mungu ni nzuri ukizifuata. Haleluya! Nimesema yanapewa kazi ya kuhakikisha kuwa kila siku unapata masumbufu, unakosa raha, unakuwa na hofu, unakuwa na woga, wasiwasi, kukasirika bila sababu. Hiyo ni kazi ya mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakosa raha, unakosa amani, pesa unayo au faidi, kila kitu unacho, lakini unajisikia kukaa unaumwa. Haleluya! Huna amani hata na watu unaokaa nao, kwa sababu huwezi kumaliza wiki mbili hujaugua. Bwana Yesu atusaidie. Niliwaambia watu kwamba Mungu wetu ninayemwamini, ambaye siwezi kumwacha, hata kama mgonjwa angekuwa na ugonjwa wa namna gani, kansa imemla tumbo limekwisha, ukimwamini Yesu lazima afanye. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Mungu wetu ni Mungu ambaye huwa habadiliki. Kama alisema anaponya, hajasema siponyi, na haitabadilika. Kwa hiyo mfanye mambo kwa kufuata kanuni ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Jambo lingine, haleluya, jambo lingine ni kusinzia kiroho na kimwili.
Amen.
Sema amina. Ni kuhakikisha huyu pepo kila siku ukifanya chochote kinasinzia. Mfano, biashara, huduma yako na mipango yako. Unajitahidi biashara yako kwamba iende. Wangapi waliwahi kuuza machungwa? Wangapi waliwahi kuuza nanasi? Wangapi waliwahi kuuza maembe? Unaona biashara yako haiendi, unajitahidi labda kuuza, unauza nyama yako pale machinjioni, unaona umeuza lakini hela huioni.
Unajiuliza, nani kachukua hela yangu wakati nilikuwa naweka kwenye mfuko wangu? Yuko pepo anayesababisha biashara yako hiyo isinzie, pepo mfilisi. Na ndio maana kama mnafuatilia, kuna watu wengine wa kishetani, wa kipagani, anaweza akafika kwenye biashara yako kama huna Mungu, akaishikashika akaishikashika, na hii nini sasa wewe unauza? Au akakwambia kama unauza vitumbua, akachukua kitumbua kimoja akakiuma, akaanza kukieleza, vitumbua gani, mbona kama Mungu vina mchanga kama nini? Sio kwamba lengo lake ni hilo, ana lengo alilotumwa na pepo ile alifanya. Haleluya! Watu walio wa Mungu hutumwa na Mungu, watu walio wa shetani hutumwa na shetani. Hayo mambo lazima uyaelewe.
Amina.
Anakufanya kila siku upate faida. Niliwaambia kuna wengine mnafanya biashara miaka 6, miaka 5 hujanunua chochote. Unaambulia kununua ndala, unaambulia kununua hereni, wakati ile biashara unayoifanya ungejenga nyumba. Sasa suluhisho, ukishajua kazi za pepo ni kukataa katika jina la Yesu, ni kufuatilia mafundisho.
Amina.
Na biashara nyingi zenu zinadorora, amuuzi mkamaliza, au wanateja unakuja kwa kusuasua, kwa sababu hamko kwenye mpangilio wa Bwana. Biashara yako Mungu ameiwekea utaratibu, sio ya kwako, unaifanya lakini Mungu anaisimamia. Sisi tunaelewana wapendwa?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anafanya biashara yako inasinzia. Hujawahi kuona unakaa kwenye biashara mpaka wewe mwenyewe unayeuza unasinzia. Wateja wanakushtua, wewe acha kulala bwana, tuuzie biashara yako hiyo. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mipango yako yote inadorora. Unapanga huu unakwama, unapanga hiki kinakwama, kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu, lakini hufuati utaratibu wa Mungu. Biashara yako humhusishi Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akaruhusu mashetani wakushughulikie, akaruhusu chochote kitokee katika biashara yako, kwa sababu haina ulinzi wa kimungu, wala Mungu haijui, anayeijua ni shetani zaidi. Alikuwepo mama mmoja hapo machinjoni ameokoka, alikuwa anauza sana nguo. Siku hizi simuoni anauza, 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 anauza. Baadaye akajiunga na mtu mmoja, akaanza kuuza nguo. Akaona biashara yake inadorora, akaona mipango yake aliyokuwa nayo imekwama. Kumbe yule aliyejiungamanisha naye kufanya biashara ndiye aliyekuja kuchukua mambo yake yote. Anampeleleza, anakuwa kama rafiki wa karibu, anakuwa kama yana anampenda sana. Maana kuna watu wengine hapa, Bwana Yesu asifiwe, napenda unisikilize. Inawezekana watu wa nyumbani mwako hawajui mipango yako wewe, lakini watu wa nje wanaijua mipango kuliko wale unaoishi nao.
Amina.
Hamjawahi kuona? Inawezekana akawa mume wako au mke wako hataki ujue mpango yako. Sasa namna hiyo ni kiama na ni hatari. Haya mambo yako wazi, biashara yako ukiweka wazi. Wapendwa, mimi kila siku nataka hata kulia. Ukilifuata neno biashara zako ukaziweka wazi, mambo yako hata kama sio biashara ukayaweka wazi, Mungu huyu Baba ni mwaminifu. Mungu huyu anatupenda kiasi kikubwa mno. Utaona mambo yako yananawiri, utaona mambo yako yanachanua, ni kama ulikuwa umechelewa.
Amina.
Sasa biashara yako hivyo hivyo, naiangalia, leo naona biashara yangu imelala, nimeuza 500 tu. Kwa nini usiuze 500? Kwa sababu sadaka yako unapeleka kwa shetani. Unaweza ukawepo kanisani, nashukuru mliuliza swali. Unaweza ukawepo kanisani, lakini sadaka yako unapeleka kwa shetani. Unaweza usilete uombewe ili Mungu akubariki, ukadanganywa twende huko, ukaenda kule ukatupa mayai, ukaenda kule ukaweka alama kidogo, ukalamba, halafu ukaenda kuuza biashara yako. Ikinawiri siku mbili ndio umepotea, ndio umepotea. Mungu yuko hai. Mambo yetu tuyaelekeze kwa Mungu, atatufafanulia kupitia neno lake. Amen.
Amina.
Lingine nimesema kukupeleleza.
Nakupeleka kwa mkuu wao, yaani shetani. Anakupeleleza. Naomba unisikie vizuri sana. Kama unaumwa macho, piura kageke kakopela.
Amina.
Nitazame. Nimesema anaweza akapeleleza mambo yako na ya biashara yako. Haleluya.
Amina.
Unaweza kutumia au katumiwa wapelelezi kama panya, mijusi aina fulani, inzi, buibui, mamende, makunguni, wakati havikuwepo katika nyumba yako. Kuna kipindi zilizuka kunguni. Wangapi wanakumbuka? Hazifi, hazifi. Zitakufanya zile ni mapepo, hazifi na sumu. Hayafi. Unaweka huko kesho unakuta kitanda kingine. Wangapi wanakubali kunyosha mikono uliyaona? Haleluya. Mungu akubariki sana. Zile kunguni zinahama, utafikiri ziko kwenye mjajaro, utafikiri ziko kwenye gulio, zinajaa hivi, halafu haziumi sana. Ukiwasha taa zinapotea, zinatembea. Unatoa vitanda, unachemsha maji, unatafuta mafuta ya taa, unamwagia. Ukija kesho ni kama ukuziua. Zipo. Wale ni wapelelezi kwa namna fulani. Halo.
Amen.
Saa nyingine mapanya yanazidi ndani mpaka yanabeba na nguo. Kuna panya wengine watuma kula nguo, unakuta nguo yako fulani imeliwa, kipande ukiona unafikiri kimeenda wapi? Huko naona nisikata nguo yangu imeliwa na panya, si nifanyeje? Kemea, zuia kwamba panya aliyekula nguo yangu akabeba kipande cha nguo yangu kule aliko akwame, afa kwa jina la Yesu, asifanikiwe mipango aliyokuja nayo. Natamka, nasitisha habari za panya, utamuona Mungu alivyo mwema. Sasa hii panya wamekuja hapa, wamekula nguo yangu, tena wana ile unayoipenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivi ukienda sokoni wewe nikuulize, umekwenda kuchagua samaki wa kununua, unachagua samaki waliooza?
Amina.
Unachagua samaki waliokwisha jifia? Unachukua samaki au tena unakwambia fresh, nifungie huyu. Unakwambia huyu ameoza, nipe huyu, acha huyu fresh, nipe aliyeoza. Hey, utasubutu. Haleluya.
Amina.
Pia nimesema pia, kwa mfano, unawaza kuwa unaumwa sana mara kwa mara, yani hao wapeleleza, unaumwa mara kwa mara, unaenda hospitalini, unaambiwa na daktari moyo umepanuka, mara kisukari, mara homa sugu ya malaria, lakini ukimuomba Mungu utapona. Pigie Bwana makofi. Haya magonjwa, daktari anakwambia wewe. Jana, Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa naangalia mtu mmoja, sema amen.
Amina.
Mhubiri mmoja alikuwa Marekani, ni Mtanzania, kwenda kuhubiri kule, alikuwepo baba mmoja yuko kwenye wheelchair. Ninaposema wheelchair, si mnaifahamu ile baisikeli ya kusukuma, mtu anakaa anasukuma miaka 8. Ametembea sana kwenye maombi, ametembea sana kwenye mahospitali, ni tajiri, lakini bado, alafu bado alikuwa mikojo inamtoka kila wakati. Yule baba amekutana na Yesu, walipomuombea, kilichoanza mkojo ukakata ghafla. Haleluya.
Amina.
Ni mimi nilipokuwa namwangalia, baadaye wakamwambia simama. Yule mhubiri akamwambia simama, kutoka katika kiti, tupa kiti hicho kiacha. Alikuwa na mke wake amemsindikiza, kile kiti akakiacha. Yule baba akaanza kutembea, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Akamuuliza mhubiri, Akamwambia, mimi sitaki muujiza wa kutengeneza. Wewe napenda nikuulize, uliwahi kuniona mimi? Akasema hapana. Mimi nimesikia unakuja kwenye mkutano huu. Uliwahi kusikia mimi ni mhubiri mkubwa? Hapana. Sasa imekuwaje? Niliamini moyoni mwangu kwamba nikienda nitapona. Nimesumbuka mno. Mke wake aliacha kile kiti akaanguka chini. Akaanza kulia na mhubiri akaanza kutoa machozi, maana muda mrefu ameteseka, ametoa hela nyingi, amegharimika hela nyingi, amepeleka vitu vingi, lakini ghafla Yesu akatokea, akamuona huyu baba anateseka, amuondolee mkojo, amuondolee ule ulemavu. Yule baba alitembea. Mhubiri alimuuliza, utafanya nini kwa Mungu wako? Akasema, mimi vitu vyote nampa Mungu, namtumikia. Kama ndugu zangu hawakuweza kuniponya, kama madaktari hawakuweza kuniponya, Mungu nisiyemfahamu ameniponya. Akawa anaruka anashangilia. Unajua foma ya uponyaji sio kuombewa kila wakati, kuna hatua za kuchukua kabla hujaombewa, ukaamini moyoni, ukaenda, wakikugusa tayari Bwana anakuwa amesha kufungua. Hakuna ugonjwa unaomshinda Bwana, maana Bwana ana haja na sisi, atuponye magonjwa yetu, atuponye homa zetu, atuponye kansa zetu, atuponye visukari, atuponye ukimwi, atuponye upofu, atuondolee udhaifu kwenye miguu. Asiyetembea atembee, asiyeona aone, asiyesikia asikie. Ndiyo kazi iliyomleta Yesu, ili kila mmoja awe na amani. Nakumbuka Yesu wakati anazaliwa walisema mfalme wa amani. Haleluya.
Amina.
Na wakati anasulubiwa wanasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ile mijeledi, ile mikuki, vile viboko, ile kofia za miiba, sisi ndipo tukapata nafasi ya kupona. Kila atakayemwamini atapona. Lakini Biblia inasema pia Yesu alikuja kwa watu ili wapate nuru. Watu wakakataa kuipenda nuru, wakaipenda giza.
Amina.
Halo, mwambie jirani yako, unapenda nuru au unapenda giza?
Amen. Penda nuru au giza.
Haleluya. Naendelea, anasema watabaki watu wanaokufuatilia kuleta vitu vya kupeleleza afya yako, mfano mende, mapanya, mainzi, lakini hawataweza, maana Yesu akikamata amekamata kweli kweli. Haleluya! Wataleta mambo fulani, watatega madawa yao, watapeleleza biashara zako, watapeleleza mimba yako iliyoko tumboni, watapeleleza juu ya mwili wako. Hawataweza, kwa sababu Yesu amekukamata kweli kweli. Kinachofuata ni wewe kuzinduka na kuyafanya yaliyo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Nilipata ushuhuda mmoja tena jana. Baba mmoja alikuwa anaumwa. Sasa wakati anaumwa, ndugu zake wote walishamkatia tamaa, kama ambavyo umeukatia ugonjwa wako tamaa, kama ambavyo ndugu yenu anaumwa lakini umemkatia tamaa. Wakamkatia tamaa, analala humo. Alikuwa mtu ambaye haamki, ananuka. Miaka imepita. Siku moja mhubiri wa Injili akapita pale, wakamwambia, baba, usipitilize hapa, humu ndani, karibu ndani. Wakamkaribisha, wakamwambia kuna mgonjwa humu. Haleluya, kuna mgonjwa humu. Akasema yuko wapi? Wakampeleka mpaka chumbani alipokuwa amelala, akaweka mkono juu yake, akamwambia Bwana anakuinua na atakuinua. Haya mateso ulionayo mwisho leo. Haleluya. Kilichofuata ni nini? Yule baba kuachia namba ya simu wala kuachia anwani, alichokiacha ni Biblia. Akawaachia neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaendelea. Baada ya siku mbili yule jamaa akainuka, akasema huyu mhubiri aliyekuja hapa hakuacha namba ya simu, Hakuacha kitu chochote, nitafanyaje? Na mimi nataka nimtolee Mungu shukrani. Alichokifanya mtu huyu, sikiliza. Akasema, Bwana, napenda Bwana unisaidie na mimi nikazitangaze habari hizi, lakini unipe uwezo na mamlaka. Mungu alichokifanya huyu mtu akamfanya awe mtu wa kugawa Biblia kwa watu wasio na Biblia, waliookoka na wasiookoka, watu wa aina zote. Akaanza kugawa nini? Biblia. Anasema aliingia kwenye nyumba ya mtu mmoja, hajui kusoma na kuandika, akampa ile Biblia, akaanza kumfundisha. Alipoanza kumfundisha akasema, mimi sijui kusoma wala kuandika, lakini neno hilo mimi limeniingia, nifanyeje? Sikiliza kisa hiki. Yule mhubiri akamwambia, unasemaje? Akasema, ninaomba lile neno lilolisoma kwenye Biblia ulionipa niwekee alama ya kalamu. Akampigia mistari, akasema umemaliza. Kumbe huyu alikuwa na moja kichwani. Kumbuka hajui kusoma wala kuandika. Na yeye alipokwenda akaanza kutembeza neno bila kujua kusoma na kuandika. Maana wapo watu wanajua kusoma neno, wanajua Biblia, lakini hawaendi kuambia watu wasiomjua Mungu. Bwana akainua jiwe ili lipige kelele, akaenda kwenye mji mmoja akawaambia, hii neno la Mungu, anashika Biblia, kuna mambo mazuri mno, mkiamini yaliyoko humu basi mtafunguliwa. Wakamwambia tusomee. Akasema, si unajua kusoma wewe kijana? Najua. Naomba utafute sehemu moja, alikuwa amepakalii penye mistari, usome neno hili. Akalisoma. Alipolisoma watu wakastaajabu kwa hilo neno, wakaanza unatuambia, akasema humu humu kuna utamu, humu humu kuna nyumba, humu humu kuna hospitali, humu humu kuna vidonge, humu. Akataja mambo yaliyoko ndani ya neno, akasema mwenye neno ndimo mlimo uzima. Haleluya! Watu wakaliamini neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa watu wamefunguliwa kupitia kwa yule aliyekuwa hajui kusoma na kuandika na yule aliyempa Biblia. Sasa hivi dunia nzima Bwana amemjalia kuwa tajiri, anagawa Biblia kwa kila mtu. Amen.
Amina.
Sasa wewe umekaa unajua neno, hujamwambia mtu. Kazi ya mapepo hiyo. Na mapepo ukiyaogopa, kuna watu hapo wanaogopa sana wachawi. Mchawi hana nafasi kwa mtu aliye na Mungu.
Amina.
Ulinzi ulionao ni mkubwa, jiamini.
Amen.
Kukufikia wewe mpaka mfikie yule mlinzi mkubwa. Sisi tunapokuwa, sikiliza, unapokuwa umekwenda kulala wakati wa usiku, kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Yesu ni nini? Kazi ya Yesu jamani, sio kuleta maaskari wenye bunduki katika mji wako. Kazi ya Yesu ni kushusha malaika na makerubi. Kazi yao wafanye vituo ili wakulinde hata kama utasinzia fofofo, wala hakuna wa kumuuliza kwamba leo niletee mlinzi nimlipe hela. Yesu mwenyewe gharama zake zatosha.
Amina.
Kuletea walinzi wanazunguka usiku kucha, wanakulinda.
Amina.
Wakija wachawi wanachapa makono, wanakuja kwa njia hii, wanatawanyika katika njia saba. Mwaminini Mungu wapendwa, Mungu ni mwema mno kwetu.
Amina.
Tukifuata kanuni zake, tukamhuzulia yeye, lile neno analotupa ndiyo mwanga wa miguu yetu. Hiyo neno hilo linasema ni taa na mwanga wa miguu yangu. Neno lako nimeliweka moyoni, nisije nikakutenda dhambi. Nakwambia ukikaa nyumbani utaletewa mambo mengi. Kwa mfano, si wewe uko ibadani, kuna wengine wako majumbani, wako kwenye TV wanacheka, wanaangalia huko, wamefurahia. Kinachowafurahisha hakipo, sema amen, haleluya. Ni kwa sababu wale wapelelezi wamemzidi kiwango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watu wa Mungu hawataamka, kule tunakoelekea kuna hatari ya watu kuingia kanisani wakiwa uchi. Na niliwaambia maneno haya, shetani hajafa. Ukiipokea ile imani ukaiweka moyoni, ukaiacha imani uliyochukua mwanzo ya Yesu Kristo, utaumia. Nimesema sehemu nyingine, kazi ya shetani ni kusimamisha mipango yako. Huyu pepo anasimamisha mipango yako. Huyu kijana Mgerasi ambaye tumemsoma alikuwa na kazi zake za kufanya, alikuwa na mipango yake, alikuwa na maono yake, lakini ghafla akapata yale magonjwa, mipango yake yote ikasimamishwa. Akaletewa mipango mingine ambayo haikuwemo katika mipangilio yake. Akaletewa mipango ya kukaa makaburini, ya kulala makaburini, ya kujikatakata kwa mawe, ya kupiga kelele, wakati labda alikuwa na mipango ya kujenga nyumba nzuri, alikuwa na mipango ya kuwa labda mchungaji, alikuwa na mipango ya kuwa labda askofu, alikuwa na mipango ya kuwa labda mwalimu, alikuwa na mipango ya kuwa rubani. Ikasimamishwa ghafla. Na ndiyo maana shetani yupo, wala usilaumu. Kazi yako ni kumpinga ukiwa thabiti, ukivaa silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Nimesema kusimamisha mipango yako, kuhakikisha mipango yako yote katika maisha yako yote haifanikiwi. Amen. Na watakachokifanya hao mapepo ni kukuletea ajali, magonjwa, matukio ambayo yatakusababisha utoe fedha kwa ajili ya kugharimika mambo haya bila kuzifanyia kazi yoyote ya maendeleo. Sema amen. Unasimamisha mipango yako. Ulikuwa utegemei utapata magonjwa. Kazi ambayo ulikuwa umeipanga ya maendeleo inazibwa na nafasi ya magonjwa. Unaanza kushughulikia magonjwa. Lakini mwanzoni kabla ya magonjwa ulikuwa unashughulika maendeleo ya watoto wako. Hapa hakuna asiyependa familia zake, lakini inawezekana wewe ni mtu wa Mungu, umeokoka, kumbe kuna sehemu umekamatwa. Mpaka ufunguliwe, akili zako ziwe na ufahamu wa kimungu, ujue hapa nimekamatwa, hili ninalolifanya sio la kimungu, haya mipango ninayoipanga siwezi kufanikiwa. Mpaka akili yako ibumbuluke, kama hivi leo tunavyokufundisha. Ukishutuka utaona umeiacha ile njia ya shetani kuendelea kukugandamiza na kusimamisha mambo yako, utafanikiwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katika miji yao, wengine wamenyang'anywa wanaume, wengine wamenyang'anywa wanawake. Pepo zipo kuja najirembua pale, wewe unafikiri ni mtu mwema, kumbe Bwana Yesu asifiwe. Ana mpango na mume wako. Uwe macho, sikio, kila rafiki ni wa kumwambia siri zako. Wa Pentekoste, siri zetu zipeleke kwa watumishi wa Mungu, zipeleke kwa Mungu, sio kwa hao watu wanaokuzunguka. Watumishi wa Mungu hawajui mipango yako, lakini wapagani wanajua mipango yako. Umechelewa, na ninakwambia kabisa, sikutanii na Mungu ananisikia. Huwezi ukafanikiwa kama utawaacha pembeni watumishi wa Mungu. Haleluya. Fanya biashara zako, lakini mafanikio utajua ni machache. Nilikwambia usipotoa kwa Mungu utatoa kwa shetani. Shetani anatengeneza mipango. Kwa mfano Mama Beka pale anaweza kuja, hujawahi kuona majamaa yanakuja pale. Nyama zote hizi leta hapa. Yanaingia sokoni mule kwenye samaki. Zote zinakusanywa, gari inapakia, unaenda. Hii umetukata mitaji. Mimi nilikuwa nimefanya nini? Au anaruhusiwa mtu anakuja pale kwako kibaka. Mimi nawaita vibaka wengine. Hajatumwa na mtu. Anakuambia Biashara yako hii ina namna gani? Wewe biashara yako hii una leseni. Hii biashara yako ni fake. Twende. Unajua unaingia kwenye dhambi tena. Unajua mtumishi, nina 20,000 hata vipi? Mimi yangu nionge 20,000 na yeye anajifanya ni wa Mungu wakati hajawahi kwenda hata kanisani. Mimi nionge 20,000 mimi. Pepo hiyo. Nionge 20,000. Unakana nina laki moja hapa bila milioni stoki. Kanisani ulikuwa unadaiwa mchango wa 2,000 lakini uko tayari umeshapanda mpaka milioni. Na Mungu anafumba macho. Wewe tunakemea polepole kuna ingia kwenye pochi. Jina la Yesu. Toka toka. Watu wanyang'anyi pepo hapo. Uko na story nikabidhi Afrika uje urudie tena. Umelipa hela na kwa usirudie tena. Ninaenda. Unakwenda SACCOS unakopa. Unaanza mtaji. Hela umezikopa, hujampa Mungu haki yake, hujaweka sadaka ya ulinzi ili biashara yako ilindwe, na wewe unasema ehe, ngoja niende, unaenda. Unakopa milioni. Nimekopa milioni 1, ngoja nifanye biashara. Unakuta tunutu wamekula biashara hiyo. Magonjwa yatoki. Nani atauza hiyo biashara? Lazima muwe na ufahamu, ninyi ni watu wa Mungu. Ufahamu kwamba biashara ninayoifanya pasipo Mungu siwezi. Unaugua, unaiacha biashara hiyo, nani ataifanya? Uko kitandani tunajivuta pale. Ashukuriwe Jehova aliyetupa ushindi jamani, kutufanya kuwa na miguu timamu, akatufanya akili kuwa timamu, afya zetu za kutosha, tuko tunasikiliza anasema nini juu yetu leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anatoaga zaka kwa kujisikia. Ngoja Mungu aje ajisikie kwenye afya yako ndio utajua. Nimetoa mno, nimetoa mno. Bado. Nilikuwa nawaambia mjalie hata machozi ya damu. Bado. Mpaka jasho likawa damu. Bado. Unavyomuishi Mungu na Mungu ndivyo anakuishi wewe. Ukimpenda Mungu zaidi na Mungu anakupenda zaidi. Ukimchukia Mungu, Mungu anakuacha. Hana habari na wewe. Alishatuelekeza. Haleluya. Hata biashara zako zinadorora, umeweka 100,000, unauza mtaji wa laki, unajikuta umebakiza 20,000. Na 20,000 unataka jioni upitie viazi vya kunywa chai jioni, inabaki 15,000. 15,000 ukifika pale tunadai umeme au humu ndani hamna umeme, unakatoa kwa 5,000 kamebaki kwa 10. Ghafla sasa mtoto ghafla, kwa jina la Yesu. Ukisema kwa jina la Yesu mara sita anapiga chafya mara sita, kabla hujasema alikuwa anapiga mara moja. Huyu shetani sio huyu shetani. Umechagua kumuishi. Niliwaambia wapendwa, chagua. Hakuna mtu anayemlazimisha kumwabudu Mungu. Hakuna mtu anayekukataza kumwabudu shetani. Chagua ni nani utakayemtumikia, Mungu au Ibilisi. Kama umechagua kumtumikia Mungu, muishi kama Mungu alivyo. Sasa nimebaki na 5,000, lakini nimeenda kwenye Vixi nyingine wameniambia kofi nini ya kukoa eti naondoa vikohozi hapa. Usiku. Kumbuka umetoka na 20,000, kamebaki elfu ngapi? 5,000. Asubuhi huyu mtoto akaenda kwenye vipimo huyu. Angeenda kwenye vipimo huyu. Twende kwa Jaki. Unafika pale kwa sababu alisharuhusiwa na anajua maana roho lazima ziwasiliane. Nasema amen. Mtoto wako ameonekana ana pneumonia, mtoto wako ameonekana ana fungus kwenye mkojo, mtoto wako inaonekana ana amibazi, mtoto wako inaonekana ana nini ile sampuli mnasema hii ya siku hizi ambayo ya UTI, mtoto wako inaonekana ananyemelewa na typhoid. Sasa Vipimo ni shilingi 7,000 na dawa zote mpaka akamalize dozi ni 20,000. Unaanza daktari, sawa, uweze kupunguza, utaleta 17,000. Ngoja niende, ninarudi kulipa hela na dawa, nitakwenda nipe vipimo hivi. Unakwenda. Bwana, kumbe mwanangu anaumwa. Na hela sina. Lakini nyumbani kuna kapochi kazuri kanunua 30,000. Ngoja nikakauze hapa. Natembea. Nauza pochi, watu wanaoelewa wanajua hii ya 50. Unauza shilingi ngapi? Mimi nauza ka 30. Mimi na ka 20. Na ka 20. Nipe, nipe, nipe. Umeambiwa 17. Unabaki na 3,000 pale. Unaenda, unalipa, unapewa dozi kamili hiyo. Ukija dozi unampa mtoto usiku, ukishika hivi joto alipo tena, unampa kesho, unasikia mtoto amepona, dawa hiyo imejifia. Huwa myafuatilie haya. Yaani tulienda Jumatano tu kanisani. Tulienda Ijumaa tu, wakaombea wagonjwa, naona mwanangu tu anaendelea. Na madawa yale siwezi kumpa ya mzuri. Anasema ngoja, mume wako anakuambia nenda ukahakikishe labda ukampime mara ya pili. Unakwenda kupima, daktari anakuambia sioni kitu. Sioni. Hebu daktari pima vizuri. Ngoja turudie. Sioni. Sasa daktari madawa yale aliyonipa aliyatumia siku moja, kama huoni ugonjwa niendelee kumpa hayo madawa. Usimpe. Kayatupe. 17,000 umetupa. Mungu wetu anatujua. Kwani haijawahi kutokea? Wewe ukitaka kujifunza, mimi nawaambia kujifunza. Usipofanya ya Mungu, yanaruhusiwa mambo ya shetani yanakukomoa hela nyingi kuliko ambayo ungetoa kwa Mungu. Sisi tunalijua hilo. Labda kanisani unadaiwa mchango wa shilingi 10,000. Nao wamezidi. Kila mtu wa kanisa anayesimama 10 mfuko. Mwishowe wanatokea mfuko wa kanisa, mfuko wa kanisa. Oh, madirisha. Hivyo wapumzikaji hawa? Kumbe unajichongea. Haleluya. Wangapi wanatoka Bariadi hapa? Unafahamu Bariadi? Wangapi wanafahamu Bariadi hapa? Tunyoshe mikono. Mungu akubariki. Kule Bariadi kuna watu wanaishi kwa kumtegemea shetani. Amefuga manyoka ndani, amefuga mavitu mengi. Ikifika mwisho wa mwaka lazima hayo yalishwe, yana sadaka yake. Saa nyingine linakula mtu, nilishaambiwa hivyo. Wangapi ni wenyeji wa Igoma kama miaka 5, 6, 7? Mama kula, mnajua kulikuwepo na kamlima pale juu karibu na shule ya Igoma hapo. Ikifika mwezi wa 6 kwenda wa 7 lazima kale mtu. Pende msipende, mtu anakwenda pale kama kunawa maji kana meza. Mpaka watu walipogundua kwenda pale wakaweka maombi. Sasa hivi akameza mtu kalishajikaushia. Na walikafuatilia, kalikuwa anakwenda mpaka kwenye kiwanda cha Coca-Cola kule Mkondo. Usijifikirie uko salama. Usalama wako ni kumuishi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunawindwa mno, tunatafutwa mno, ila kwa sababu uko ndani ya mwamba ambaye ni Yesu, wanashindwa wakupateje? Haleluya. Hujawahi kuona unatembea njiani ukasikia miguu imekataa ukaanguka? Kwa sababu imekataa, imekataa, ni manini haya? Ulikuwa unatembea vizuri ukaanza kufanya hivi. Ngoja nipumzike, ngoja nipumzike. Unakemea wapi? Ndio uchovu unazidi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unakumbuka kuna wanafunzi walikuwa na Bwana Yesu katika mtumbwi. Dhoruba kubwa ikaja. Wao baada ya kukemea wakaanza kulalamika, Bwana mkubwa Yesu tunaangamia. Maana walikuwa wanamjua Yesu kwa kumsema, lakini kwa matendo yao walikuwa mbali naye. Hebu nisikilize nikwambie, Bwana mkubwa, tunaangamia. Yesu ni mwanaume. Mwambie mwenzako, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume. Haleluya. Yesu akasema, bahari tulia, haya mawimbi yote tulia. Hao wanafunzi wakapata furaha, maana walianza kuchanganyikiwa wakati dhoruba hiyo na upepo umekazana. Halafu akakaa sehemu wao wenyewe wanajiuliza, huyu ni nani? Hata upepo unamtii. Wamesahau kwamba ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana na wewe ukamsahau Yesu katika mali zako, katika nguvu zako, katika kuimba kwako, ukamsahau Yesu. Wakasema ni nani? Hata upepo unamtii. Hawakujua ni Yesu. Haleluya. Kuna lijamaa limoja ukilifuatilia ni Zakayo, lile lililopanda kwenye mkuyu. Lilikaa likafremu, hakuna mhubiri aliyemwambia unene. Akasema nasikia Yesu huyu ni namna gani huyu? Hivi mimi nitamuonaje? Maana watu wote katika Yeriko wote ni warefu, mimi ni mfupi. Yakaja mawazo. Ukimwaza Yesu anaingiza mawazo mazuri kwako. Ukiyafikiria ya Mungu, Mungu analeta mawazo mazuri kwako. Hautayawaza ya shetani, hautayawaza ya hasira, hautayawaza ya chuki, hautayawaza ya kuonea. Akawaza mawazo hayo, akasema ingawa ni mfupi na mimi ni mtoza ushuru, nitaondoka. Kuna mkuyu anapita na uona ninapokuwa nakatisha ushuru, nitapanda juu ya huo mkuyu. Najua Yesu akifika pale ataona kitu tofauti kwenye mkuyu. Haleluya. Kakakimbia Zakayo akapanda juu ya mkuyu. Kumbe Bwana Yesu anapita njia ile. Biblia inatuambia alipofika pale alimwambia Zakayo maneno haya: Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo imenipasa kushindia nyumbani kwako. Bwana anapokuwa amekubariki, sio wote wanaofurahia kubarikiwa kwako, sio wote, never. Yesu anakaa na mtu amsaidie. Yesu anakaa na mtu amuokoe. Watu wameanza huko wananungunika, watu wanasema mapepo yamewaingia, wanaanza kulaumu, ni mtu gani huyu anakwenda kukaa ndani ya nyumba ya mtu mwenye dhambi, huyu amechanganyikiwa. Bwana Yesu ni mwanaume, akawasikia mawazo yao, akawaambia, imenipasa kushinda nyumbani mwa Zakayo, maana mimi kazi yenu sikuja kutafuta wenye haki, maana mimi kazi yenu sikuja kutafuta wanaoona, nimekuja kutafuta vipofu. Haleluya. Akasema kwa maana hiyo mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Una mawazo gani? Ukiwa na Yesu unagada tu. Wacha watu wakuseme, watu wacha waseme unalinga. Watu wengine wakiona umejenga vizuri, hata kama wameokoka, watakuwa na hali mbaya, taabani. Unajua watu waliokoka huwa hawana wivu, niliwafundisha siku ile. Ukiwa na wivu, pepo yuko ndani yako, wanazunguka tu. Watu wa Mungu, ubarikiwe mtumishi. Umejenga nyumba nzuri, basi tuombe. Unaweza ukaenda kwa mtumishi amejenga nyumba nzuri, mshirika mwenzako, ukamaliza ukatengewa chakula, ukamaliza kula, huyo hata kusema tuombe tumshukuru Mungu, huyo kasafiri. Bwana Yesu atusaidie. Na shughuli nyingi tunazozifanya nyingi ni za bure, hazina faida. Tulijifunza Jumapili, sirudi huko. Unachoka, unachokitafuta hakipo, mtu anajaribu kidogo anafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Sisi wa Pentecost tulitakiwa tuwe vichwa. Mnatumia nguvu nyingi, tumia akili na neno la Mungu, utafanikiwa. Upate muda wa kupumzika na kulisoma neno. Wapendwa, Hivi nafikiri dunia utaimaliza hii? Hizo hela mnazohangaikia walizihangaikia wengine wamelala, hazikuwatosha. Linaloweza kukutosha wewe ni neno la Mungu, sio mahangaiko ya kila siku. Hapana. Umuone Yesu ni mwanaume na uwe na malengo. Wangapi wanafanya biashara hapa? Mimi ni nabii na tabiri hapa. Wengine huwa hawataki hata kunyosha mkono. Jeuri na kiburi. Unaulizwa wangapi wanafanya biashara? Haya. Siku zote lazima ufundishwe. Lazima ufundishwe. Hata mimi naye kufundisha nilifundishwa.
Amina.
Nisingekuwa nakuhubiria haya.
Amen.
Nilikaa darasani nikafundishwa. Na kanisa zuri ukisoma katika Biblia, wanayajua maandiko, wanahudhuria ibada, wanawafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Wana ndugu wanaoamini na wasioamini. Wamejizatiti katika mambo ya Mungu. Hata kama unaumwa, unasikia mwili unaumwa, msogelee Mungu. Mapepo yapo. Kuna mapepo ya ajali yapo. Jana umesikia mkuu wa majeshi wa Kenya yuko duniani, amekufa na watu wengi. Sio kwamba amepigwa, ni ajali. Angekuwa ameonyeshwa kule mbele asingeenda. Shida ya sisi tukitoka, mawazo yako yako kwenye mambo ya mwili na yako kwenye mambo ya Mungu kwanza. Na ndio maana Mungu alituambia utafuteni kwanza ufalme wangu, mengine mtazidishiwa.
Amina.
Ndani ya kichwa chako iko nani? Iko biashara yako? Iko pesa yako au yuko Mungu? Lazima ujiulize. Na mimi nakutabiria, na mimi nakutolea unabii, na mimi nakufundisha, na mimi nakuhubiria, na mimi nakuelekeza. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Ajali. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ya kuleta ajali kwako au katika nyumba yako au katika familia yako au katika gari yako. Kwa mfano, kuungua nyumba, kugongwa na gari, mmoja katika familia kuvunjika mguu ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanasikia? Lakini unasikia kabisa unavyofundishwa hivi. Uishi milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Emaya. Tunaona nyie vijana ni taifa la kesho. Si unajiona wewe ulipo mwanamke hapo. Uwe mnyenyekevu. Ujifanye hujui ili ujue.
Amina.
Siku zote leadership na watu waliomjua Mungu walijifanya wajinga. Lakini ukijifanya kila kitu nakijua unacho hapa, utaenda mbele. Utabaki the history only.
Amen.
Utabaki na mahistoria. Tulivyookoka, si unaonaga watu wa dini hapo zamani, awe dunia ya letari twimbaga gete tuleserebuka serebukagea.
Amina.
Mazoea ya kumzoea Mungu. Unakunywa pombe alafu unasema sasa serebuka. Inakusaidia nini? Unaingia kuroga, unarudi unaingia kanisani. Ukifika kwenye mlango wa kanisa unazima kipisi cha sigara. Ibada ikiisha tayari umeshakikumbuka, imekuja kiu. Ajali. Wangapi waliwahi kukumbana na ajali?